Huenda umekutana na picha ya huyu jamaa. Hii ni picha ambayo ina trend sana pamoja na picha zingine. Ni moja kati ya stories zinazo trend kwa sasa barani Afrika kwa sababu ya maajabu yake. Habari hii imezua dhoruba kubwa na mshtuko usiokuwa wa kawaida katika nchi ya Equatorial Guinea, ambapo mkurugenzi mkuu wa shirika la taifa la uchunguzi wa fedha ANIF anaitwa Baltasar Ebang Engonga, maarufu kwa jina la Bello, ameibuka katikati ya kashfa nzito sana ambayo haijawahi kushuhudiwa, inayohusisha mahusiano ya karibu na wanawake karibu 400, wakiwemo wake wa viongozi wakubwa, akiwemo pia mke wa mkuu wa usalama wa rais. Video zimesambaa mtandaoni ambazo zinaonyesha huyo jamaa akifanya mapenzi na hawa wanawake mbalimbali. Zimezagaa mtandaoni na kuzua mjadala mkubwa sana. Sasa kwa mujibu wa vyombo vya habari vya huko nchini Equatorial Guinea, Bello ambaye ni mtoto wa Baltasar Engonga Edjo, huyu ni rais wa tume ya Jumuiya ya Kiuchumi na Fedha Afrika CEMAC, sasa amezama katika aibu hii, zikiwa ni video zipatazo 400 za ngono. Watu wengi wanashangaa kuona wanawake wa hadhi tofauti tofauti, wanawake kutoka Cameroon, Ivory Coast, wake wa viongozi wenye ushawishi, raia wa kawaida, wanawake wajawazito na hata wasichana wadogo wakivunja amri ya sita na jamaa huyo kwa ridhaa yao kabisa. Sio kwamba wamelazimishwa ama vipi. Wanafanya mapenzi, wanafurahia. Inadaiwa kuwa matukio haya ya faragha yalirekodiwa na Baltasar mwenyewe katika maeneo mbalimbali, ofisini, ufukweni, jikoni, kwenye vyoo, garini na hata katika hoteli, akiwa na ridhaa ya wanawake hao. Wameridhia kufanya hivyo. Cha kutisha zaidi ni kwamba mke wa mkuu wa usalama wa rais wa Equatorial Guinea anaitwa Jose Edu Moto, naye ametajwa kuwa mmoja wa wanawake hao ambao wanavunja amri ya sita na huyu jamaa ambaye ana mke na mwanamke mzuri sana, watoto kama hao unawaona. Tarehe 10 Aprili mwaka 2024, Baltasar ambaye ni mfanyabiashara tata anayemiliki biashara nyingi alikamatwa kwa kosa la ubadhilifu wa zaidi ya franc bilioni 1 kutoka Benki Kuu ya Equatorial Guinea. Wakati wa kukamatwa kwake, vifaa vya kielektroniki vilitaifishwa na inadaiwa kwamba uvujaji wa video hizi umetoka kwa huduma za usalama waliochunguza simu zake. Swali kubwa liko hapa kwamba je, ni mwenda mashtaka ndiye aliyewapa maafisa hawa wa usalama amri ya kuchunguza mambo yake binafsi, na wao je ndio waliozivujisha hizi ama imekuwaje? Inaripotiwa kuwa baadhi ya familia zilituma pesa nyingi sana kuzuia video hizi kuchapishwa hadharani na kuzua taharuki kubwa kwa wale waliohusika. Hata viongozi wa ushawishi nchini humo wanaishi kwa hofu, wakiogopa kuwa kashfa hiyo inaweza kuwapaka tope na kuharibu heshima zao na familia zao. Kashfa hii imeitikisa jamii ya Equatorial Guinea kwa nguvu sana, na wengi wakipaza sauti zao wakitaka adhabu kali sana itolewe kwa Baltasar na wote waliohusika katika saga hii, katika mkasa huu. Katika kujaribu kunyamazisha ghadhabu ya wananchi, mwanasheria mkuu Anatolio Nzang Nguema alitoa amri ya kuanzisha uchunguzi haraka ili kubaini kama Baltasar ana ugonjwa wa zinaa. Amesema mamlaka zinakusudia kubaini kama Baltasar kwa makusudi aliweza kutumia mahusiano haya kueneza ugonjwa kwenye jamii. Ikiwa itathibitishwa, ataweza kushtakiwa kwa kuhatarisha afya ya umma, kosa linalobeba adhabu kali chini ya sheria za Equatorial Guinea. Mwendesha mashtaka aliongeza kuwa ingawa sheria haikatazi mahusiano ya kingono yenye ridhaa, yeyote atakayekutwa ameeneza ugonjwa kwa makusudi atapata adhabu kali. Jamii iko hatarini, alionya, akisisitiza kuwa nyuma ya kila mwanamke aliyehusika kuna waume na watu wengine wanaoweza kuathirika kwa njia isiyo ya moja kwa moja. Uchunguzi huu unaendelea ili kuangalia iwapo kuna ushahidi wa kutosha wa kufungua mashtaka dhidi ya mtoto huyo wa Baltasar Engonga Edjo, rais wa tume ya CEMAC. Ikiwa uchunguzi utafichua uvunjaji wa sheria za afya ya umma, athari kubwa zinamkabili. Hii ni kashfa kipekee inayosambaratisha heshima na utulivu wa viongozi wa taifa hilo, huku ikisubiriwa kwa hamu iwapo haki itatendeka. Kila mmoja bado anajiuliza maswali mengi kwamba hawa wanawake wengi wakiwa ni wake za watu wenye heshima zao, walikosa nini kwa waume zao na kukubali kutembea na huyu jamaa na akijua kabisa kwamba wanarekodiwa? Yani like what happened? Alikuwa anawapa nini hawa wanawake ambao wamekubali kufanyiwa hivyo? Nimeona kuna screenshot ya mama mmoja ambaye ni mjamzito pia, naye anafanya ngono na huyu jamaa. Ni kitu ambacho kimezua maswali mengi sana, na bila shaka utakutana nacho zaidi kwa sababu ndio story ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni. Utakutana nayo sana na itakuwa na maswali mengi mno kwa watu kwamba kwa nini hawa wanawake walikubali kufanya hivyo na huyu jamaa.
Attention! Your potential customers are watching this video.
Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.